Kaunti ya Machakos David Rotich ameongoza oparesheni ya kuteketeza mashine za kucheza kamari katika kaunti ya Machakos. Katika oparesheni hiyo, polisi waliziteketeza mashine 47 zilizokusanywa miezi 3 iliyopita. Senge Suzi na taarifa zaidi.
Tatu baada ya mashine 47 za kucheza kamari kutwaliwa katika kaunti ya Machakos, mashine hizo sasa zimeteketezwa katika operesheni iliyoongozwa na naibu kamishna katika kaunti hii. Polisi hao wameapa kutokomesha operesheni za kukomesha mchezo wa kamari katika kaunti ya Machakos. Hata hivyo, Bwana Rotich amewaonya baadhi ya polisi ambao wanaungana na wenye mashine hizi na kuwaruhusu kuendeleza biashara hii baada ya kuchukua hongo.
We are here to destroy 47 slot gambling machines which were confiscated by our officers.
Kwingineko, maafisa wa muungano wa wafanyakazi wa ususi na vipodozi jijini Nairobi wameandamana baada ya mmoja wao Lilian Musyoki kutoka kampuni moja kunyimwa ruhusa ya likizo ya matibabu. Wakiongozwa na naibu katibu mkuu wa muungano huu, maafisa hao wamekashifu uongozi kwa kile wanachodai ni kutoheshimu mkataba wao wa makubaliano. Pia amezua madai kuwa wengi wao walikuwa wakifutwa kazi bila mpangilio ulioko kwenye mkataba huu. Familia ya Lilian sasa inalilia haki ya mwanao.
Tunaambia Mr. Choi mwenye ametoka Korea, tafadhali kuja Kenya na uheshimu sheria za Kenya.
Na katika kaunti ya Nakuru, mamlaka ya kudhibiti bima IRA imeanza uchunguzi jinsi kampuni za chini zinatoa bidhaa za bima kwa waendeshaji wa bodaboda zinavyoweka malipo yao ili kuwazuia waendeshaji hao kutotozwa kupita kiasi. Mkuu wa mawasiliano wa IRA Noela Mutanda amewasihi waendeshaji wa bodaboda kutolipia bima kabla kampuni hizi za bima hazijawaonyesha leseni ili kuepuka kuhadaiwa.
The key word is to deal with a licensed agent, because then when they're doing that, then the company, you can be sure that you're dealing with somebody who is legitimately practicing in the industry.
Haya yakijiri, imebainika kwamba zaidi ya watu 6,000 hufariki kila mwaka kutokana na utumiaji wa bidhaa za tumbaku. Bodi ya kudhibiti matumizi ya tumbaku nchini Kenya sasa inawataka washikadau mbalimbali nchini kushirikiana na bodi hii ili kudhibiti matumizi ya tumbaku nchini. Akizungumza katika kaunti ya Kakamega, mwenyekiti wa bodi hiyo Joel Gitali amewapongeza wabunge kwa kuongeza ushuru kwa bidhaa za tumbaku na vileo ikiwa moja ya mikakati ya kudhibiti bidhaa hizo.
Ningependa kuwapongeza wabunge wetu kwa yale ambayo wamefanya hasa kuhusiana na hili suala la udhibiti wa tumbako na bidhaa za nikotini pamoja na bidhaa nyinginezo ambazo zinaleta madhara kwetu, kwa kuamua ya kwamba sasa ushuru kwa bidhaa hizi uwe juu.
Senge Suzi, Look Up TV, Nairobi.
Naam, tukifululiza.